Yanatokea wakati sisi tumesimama katikati ya mji wetu, tunapoziita Mungu wetu katika taifa la Kenya, Mungu anatokea, na Mungu wakati anatokea, jambo kubwa linatokea. Bwana asifiwe sana. Jambo linapotokea linashtusha shetani. Nataka kuambia unaitwa aliyebarikiwa, unaitwa mtu wa Mungu. Kwa hivyo usikose kumuita Mungu, usikose kukaa karibu na Mungu, hata kama unapitia machungu asubuhi ya leo ama jioni ya leo, nataka kukutia moyo, kuambia kwamba jipe moyo na kumuita Bwana. Watu wengi waliomuita Mungu, Mungu aliwaonekania. Hata ninafurahia asubuhi ya leo, sisi kama wana Kenya, sisi kama wa taifa la Kenya, sisi kama wana Nakuru, sisi kama watu wa Galilaya, tunajua tunapomwita Mungu, Mungu wetu hutokea, na Mungu akitokea jambo kuu linatendeka. Adui anakaa chini ya miguu yetu. Biblia inasema ya kwamba maadui wetu watakaa chini ya miguu yetu. Hatujali waliongea nini juu yako tangu mwezi wa tatu mpaka wa nne mpaka leo wa tano, tunaendelea kumalizia. Ninajua maadui wengi walijipanga kukuangamiza, wakatuma maroho zao, wengine wakatumia maroho ya wachawi na waganga ili waweze kufunga kazi ya mikono yako. Lakini asubuhi ya leo ninafurahia Mungu anapotuambia sisi ya kwamba tusikome kumuita, maana tukimuita yeye ataitika, na akiitika maadui wananyamaza. Bwana asifiwe sana. Mungu akiitika, hao maadui wako wote wananyamaza. Ningependa kukutia moyo na kukuambia ya kwamba masaa imefika, sisi sio kunyamaza tu. Na unaangalia mambo yanakuwa mrama, unaangalia shamba yako linaenda, unaangalia familia yako inaenda, unaangalia kazi yako inaenda, unaangalia biashara yako inaenda, unaangalia huduma yako inaenda, unaangalia kipawa chako kinaenda. Wapendwa, usinyamaze. Pale ambapo upo, mwite Bwana. Ukiita Bwana, ukitaja jina la Yesu Kristo, mapepo yanainama, na mapepo yakiinama umeruka, mapepo yakiinama umesonga mbele. Nataka kuambia wewe mwana Kenya, majira yamefika. Tusiangalie ile magonjwa yapo inaitwa korona. Ilipoingia Kenya yetu tumetingizwa, wengi wao tumekata tamaa, lakini leo neno linasema tumuite Bwana naye ataitika. Na wakati Mungu anapoitika, anapokuja, Mungu analeta baraka mzuri, Mungu analeta ulinzi wa baraka, Mungu analeta vipawa, Mungu anarejesha uzima, Mungu anarejesha tumaini. Na Mungu akirejesha tumaini